Bwana Mkude, mambo vipi?
Safi safi nabe.
Bwana, wazee wa Yanga wameliamsha dude na wanaenda mahakamani.
Kwa kesi ipi ya wanaenda mahakamani? Kuna mtu kaibiwa?
Leo hii wanasema kwamba wao mpaka uchunguzi ukamilike wanaenda kuzuia kutangazwa bingwa.
Kwa wazee wa Yanga kwenda mahakamani sisi hatutashangaa kwa sababu michezo yao mingi iko kimahakama zaidi. Kuna mtu anaitwa Magoma yuko mahakamani kaishtaki hiyo Yanga. Kwa hiyo wao kama wanakwenda mahakamani inawezekana kwa kesi ya Magoma na Yanga. Kama wanakwenda mahakamani hilo swala kwao jepesi na tunalitambua, na hilo Yanga wala hata hatutii pressure.
Bodi ya ligi na TFF kesi hiyo.
Yaani wao wakienda kule sisi tumewazoea, kuna mtu anaitwa Magoma yenyewe kawashtaki Yanga vile vile. Kwa hiyo ni mahakamani ndio staili zao. Na kama wanakwenda mahakamani waende, lakini wajue kabisa wakienda mahakamani maanake ni kuuharibu mpira wa nchi. Sasa kama wako tayari, nchi inatoa misaada mingi kwa ajili ya mpira na tumeandaa CHAN na AFCON na viwanja vinatengenezwa. Sasa wakienda mahakamani maanake wajue kata moja kwa moja si kuikomesha Simba, si kuikomesha Lipuli wala Mtibwa. Maanake ni moja kwa moja kuenda kuikomesha nchi. Sasa kama na serikali pia na mahakama itakubali hilo, nchi iingie kwenye mlolongo ambao wa watu wachache wajanja wajanja tu ambao wakinyimwa kidogo futuru riziki tayari mahakamani. Sijui kama nchi yetu itakuwa namna hiyo, kwa sababu mimi nina imani nchi yetu sikivu na mahakama ipo katika nchi hii na kila kitu na ina mihimili yake. Kama wanakwenda mahakamani is up to Yanga. Kama hawaendi basi watakuwa kwa faida ya taifa letu la mpira, kwa sababu mwakani tunataka tuanze mashindano, viwanja vinarekebishwa Zanzibar na huku kwa sababu ya CHAN na AFCON. Na kama wanalijua wakiwa watu wa mpira hawatasubutu na hawataenda. Kesho Jumapili watakaa, watasikiliza, watatulia. Na mimi pia nawaambia wakienda mahakamani wasitegemee wanaenda kukomesha bodi ya ligi, wasitegemee wanaenda kukomesha TFF, wategemee wanaenda kuharibu mpira wa nchi. Sasa na wao wakiwa kwenye nchi ipi ili waende mahakamani? Wakiwa kwenye nchi ipi? Ndugu mtangazaji, kama wako Tanzania basi waangalie falsafa na heshima ya mpira wetu na serikali inatumia nguvu ipi kwenye mchezo huu wa mpira hasa hasa. Na ndio mchezo unaopendwa sana na ndio mchezo serikali inatoa hela nyingi. Wao miaka hii wakati wanacheza fainali, wanacheza mashindano ya kimataifa, walikuwa wanashangilia wakimpiga mtu 7 8 au kina sijui timu ndogo ndogo hizi, wanapata milioni 5 5 nyingi tu zinaingia. Leo hii wameshasahau thamani ya serikali hii. Leo hii watakuwa ndio maana mimi nasema viongozi wa Yanga, wazee wa Yanga, vijana wa Yanga, wengi si watu wa mpira. Wengi si watu wa mpira, kwa sababu hata hiyo 93 wao ndio wa kwanza kusema uzalendo umetushinda. Juzi kati tunacheza na Kaizer Chiefs, Engineer Hersi amevaa jezi ya Kaizer Chiefs. Sidhani kama kuna ndugu mwandishi utanitajia kiongozi wa Simba awe Mo Dewji, awe hata baba yake mdogo, awe kina Ahmed Ally kavaa jezi ya timu pinzani wakati Yanga inacheza naye. Kwa hiyo sisi ni watu wa mpira na ni watu wa soka. Na ndio maana ukitaka michezo yoyote ya mpira au michezo basi lazima uje Simba Sports Club, kwa sababu Simba imekusanya michezo mingi. Unajua kuna watu hawatambui kama Snake Boy Rashid Matumla katoka Msimbazi. Wengi sana hawatambui. Ndio maana nakwambia watu hawa sio wa michezo. Snake Boy katamba nchi hii, kapeperusha bendera ya taifa la nchi hii kwa ajili ya mchezo wa ngumi, lakini ametokea Simba Sports Club. Katika Simba ina michezo mingi, sio mpira tu. Pale kuna boxer, kuna siji karate, kuna mbio, kuna mambo yote pale hapo. Sasa wao kama hawana hata watu wenye vyanzo kama hivyo, lazima wataona huyu mtu anapendelewa, huyu mtu anafanyaje. Ila kwa ombi
Yeah, tupe ombi.
langu mimi, kama watakuwa watu wa mpira, watu wa Yanga au wazee, si unaeleza wa Yanga wa mpira, warudi waangalie, hawataikomesha Simba, haitafungiwa Simba, itakayofungiwa ni Tanzania, na wao wakiwemo kwenye timu yao ya Tanzania, Yanga itakuwepo humo humo. Ikishafungiwa ligi hakuna mpira, tumefungiwa. Wao yule mdhamini wao watampeleka wapi? Wale wachezaji waliosajili watawapeleka wapi? Leo wamepeleka ofa kwa Faisal, atakuja kucheza shughuli gani? Atakuja kucheza nini pale? Au wanawashandaa kilimo kwanza? Kama wameandaa kilimo kwanza, basi wafanye usajili. Lakini kama wanajua wanaandaa mpira wa miguu, wanaandaa michezo ya mpira kwa taifa hili, basi mahakamani si sehemu sahihi ya mpira. Kafu imewarudisha, kasi imewarudisha kwa TFF, haijawarudisha kwenye kwani kasi hawajui kama kuna mahakama? Hawajui kama kuna Kisutu mahakama kuu? Imewarudisha kwa TFF. Sasa hao wazee na washauri waende kwanza TFF, wakaishitaki TFF, wakipata jibu pale na barua pale ndio waendelee mbele na sio mahakamani, waende kasi. Ndugu mwandishi, nakwambia watu wa Yanga Viongozi wa Yanga, washabiki wa Yanga wengi oya oya, kwa sababu wakiambiwa tu leo tunyoe sijui dei, wote wamenyoa. Leo tupake mafuta, wote wamepaka. Leo sijui tuvae. Simba haiko hivyo. Simba nakwambia Mungu akisaidia tutachukua kombe la Afrika tunaleta hapa, na utaona kwenye boxer kuandika kombe sio. Lakini wameandika mpaka kwenye magari hapa. Umemfunga.
Unataka useme watu wanapakana mafuta?
Wanapaka mafuta kwenye mapaja, wanatembea wenyewe wanasema dei. Wanapaka mafuta wanasema dei, wazee wazima siku hiyo wamepaka nywele mvi kabla. Jamani, wengine watoto wadogo wanapaka nywele kichwani, sijui pako medei. Mimi nataka siku moja tu niwaambie wachukue falsafa moja. Huyu anaosema leo mafuta dei aanze kupaka yeye. Huyu ndio utakosa. Lakini mafuta dei unapaka wewe huku. Siji watavaa na angekopo Shishimbi bado yupo, alikuwa naye Shishimbi dei tungeona wavae ile kitu alivaga kwenye mguu kikuku. Wavae kikuku kwanza. Tunajua kumbe hawa kweli Yanga Day.
Ya, wana Simba, mmemsikia kocha wenu akitoa kauli, anahitaji namba 10 mzawa aliyekuwa bora zaidi, na namba 10 mzawa aliyekuwa bora tunazungumzia ni Feitoto. Ofa ya kwanza ya Simba imetua kwa Feitoto.
Feitoto ni mchezaji kwa Tanzania. Ukielezea wachezaji namba 10 hakuna kama Feitoto, ila tu kwa sababu yule sijui Mzanzibari ndio maana azungumzwe, lakini kama mpaka mwalimu kutoka South kamuona mimi nani, na mimi pia nahitaji huduma yake. Kama atakuja nitashukuru sana, na ofa ile inatakiwa iongezeke kadri ya uwezo, isitoshe kwa sababu kuna tajiri katuambia tuchague mchezaji yoyote Afrika atalipa kwa ajili ya washabiki. Basi kama kuna usumbufu atuwekee yule yule kwanza. Faisal Feitoto.
Feitoto huyu Yanga ameweka 750, Simba ameweka 800, lakini jana amesikika tajiri GSM akisema yuko tayari kufanya mapinduzi makubwa ya soka Tanzania.
Ye Feitoto atakuwa na hiari kwa sababu mpira Tanzania klabu kuu tatu. Sasa hivi kuna Simba Sports, kuna Young Africa ambaye alishakuwepo na Azam. Lakini kama anahitaji maendeleo, basi mimi namkaribisha Simba Sports kwa sababu ni hatua anaziona yeye mwenyewe. Alafu Simba njia panda ya Ulaya plus.
Yeah?
Simba njia panda ya Ulaya. Mchezaji akija pale manake ana muda wote anauzwa. Alipita Samatta pale, kwa mpita kina Uchani, wameenda kucheza kwa watu huko. Kwa hiyo kama anahitaji kucheza mpira wa dunia imtambue, basi Simba tunamkaribisha na akubali ofa yetu.
Namba yake lakini ndio namba ambayo anacheza Jean Charles Ahoua ambaye ana goli 15 sasa hivi kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara.
Awa mchezaji mzuri, na pia katika tunavyounda kikosi na yeye ametusaidia au anafanya kazi yake kama inavyopasikana. Lakini kama atakuwa na Faisal Feitoto, basi nitakuwa mimi anatoka mtu anaingia mtu. Kama Wazalamu wanasema dingoka ingo dibwela ingo. Yaani ukisikia dingoka ingo dibwela ingo, yani katoka mkubwa anaingia mkubwa. Kwa hiyo nitakuwa na raha zaidi. Sitakuwa na pressure sasa kama vile ninavyoona Mohamed Hussein akipumzishwa anaingia noma. Yaani hata pressure sina, lakini zamani ilikuwa Hussein akiumia unajifikiria nani atacheza. Sasa hivi kama unavyoona katikati pale, mimi pembeni winga, huku Kibu, huku Mpanzu, pressure sina. Nani anaanza, nani anakuja nyuma, wala kuna tabu. Namuhitaji sana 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 Faisal Feitoto, Zanzibar Finest.
Gari la SGR limewaka, lakini hapo hapo kwa Ahoua kuna ofa imedondoka. Ile kauli yako inasadifu kwamba Simba ni njia panda ya Ulaya.
Sisi hatuangalii tuna mashindano gani. Tunachoangalia mchezaji anatakiwa wapi na kazi yake ni nini, na ofa gani imekuja, anaulizwa ofa hiyo unaielewa? Ndio. Unaikubali? Tunauza. Yaani kazi yetu, ndio maana tumekwambia Simba ni njia panda ya Ulaya. Kama kuna mchezaji anataka kwenda Ulaya, basi acheze Simba. Kama atahitaji kucheza tu hapa hapa, apande flyover, si boti zinazokwenda hapo alikotoka jamaa zetu juzi, basi aende akacheze tu huko alipokwenda. Kwa sababu kama Faisal mfano, yeye mwenyewe amesema ugali na sukari. Sukari kula ugali na sukari. Sasa huku kwetu sisi hakuna ugali na sukari. Huku akitaka mtindi ale na ugali yeye mwenyewe tu ameuzoea, lakini huku ni mambo wa wa. Kama unavyosikia wa wa ndio mambo ya Simba Sports. Pale tunatengeneza timu hali ile. Sasa tukitengeneza timu ambayo na wakikamilika kama wale wachezaji wetu, wala hakuna tabu. Na kuuza sisi hatuangalii nani na muda gani. Sisi tunauza muda wote kwa sababu mchezaji kazi yake mpira, na mpira ndio maisha yake.
Kulikuwa kuna kelele kubwa za Joshua Mutale, Joshua Mutale, mechi tatu mfululizo, best performance ya hali ya juu.
Huwa mara nyingi mtu akinunua biashara anahitaji faida.
Na kelele zaidi tulikuwa nazo sisi, sio uongozi, sisi wanachama tulikuwa tunahitaji, kwa sababu tulimpokea kwa shangwe na lazima tukamtia pressure, lakini uongozi wamekaa nao chini wakamwambia pressure ya wale watu wanaokuja 63,000 na mia ngapi taifa, wanataka ucheze kama walivyokuwa wanakuona huko awali, na kweli kasikia anafanya vile tunavyotaka, na si big up, na tunamuombea dua awe salama na aongeze spidi zaidi ya pale.
Namuona akibaki next time.
Hilo ni swala la mwalimu, na kwa sababu mwalimu ndo anamtumia nani abaki nani aondoke ni mwalimu. Mimi naweza nikasema abaki, mwalimu akaona afai. Mimi naweza nikasema aondoke, mwalimu anaona anakizi. Kwa hiyo mimi kwa ujumla nitamwachia mwalimu na nitamuangalia. Kuna mechi yake kesho na mechi nyingine naenda naye kule Walabuni.
Sio tuseme kwamba SGR gari limewaka kwa sababu tuko end of season.
Sijalifahamu hilo sana kwa sababu watu wa Zambia huwa wana tabia hiyo kidogo. Mkataba ukiisha wanaamsha, wakishachukua majukumu wanapoa, lakini ile Simba haifahamu na haitambue. Simba akichukua mkataba kwa sababu kaliwasha gari na sisi tumemwamini, akisema apoze, sisi tuna mtu wa kwetu wenyewe ambaye Tanzania wani Aishi Salum Manula. Kama atachukua mfano, angalie Manula analipwa mshahara lakini ipo kwenye mbao, hana hata sabu muone. Kwa hiyo naye kama akiliwasha gari tumekubaliana nayo, walimu wamemsajili aka down, mbao inamuita.
Turudi hapa kwenye ligi kuu NBC Tanzania bara sasa. Mlikuwa mna viporo vinne, sasa hivi kimebaki kimoja, lakini hivyo viporo vinne vitatu vyote vimeliwa, tena vimeliwa kikatili sana.
Na ndio kauli mbiu ya ubaya ubwela. Maana ubaya ubwela, yani lazima ufanye jambo linafanana na falsafa. Si wa kauli mbiu yetu ni ubaya ubwela, hatuibadilishi. Ukija katika kauli mama kule, nguvu moja ndo kauli ya Simba Sports, lakini kauli ya afisa habari wetu, afisa habari wa Afrika, unapomwelezea afisa habari lazima kidogo uwe na utulivu. Ahmed Ally ni afisa habari wa Afrika, sio wa Tanzania tu au wa NBC peke yake, Afrika yote sasa hivi inaelezea afisa habari, maana yake ukimkuta ni huyo. Kwa hiyo sisi vipolo vile kutafuna ndio wakati wetu, na kesho insha Allah, Allah akituwezesha afya, tunatafuna na hiki, tunapanda pipa, tunaenda zetu kwa watu Moroko huko Walabuni huko.
Kelele zimekuwa nyingi, marefa wanawabeba Simba, wanawapendelea Simba. Kila mechi akiwa anacheza yeye, kadi nyekundu ni kitu cha lazima, penati ni kitu cha lazima. Kama watu wamekuwa wanakalili matokeo hivi.
Okay, hao ni ukikuta mtu ambaye anaelezea kadi nyekundu akicheza Simba lazima, basi anakuwa sio mtu wa mpira, kwa sababu kadi nyekundu ukifanya makosa katika eneo inastahili, je, iko sheria ya kupewa au anapewa Simba kwa sababu ya uwezo wake? Kama kadi nyekundu ni sheria, lazima itoke. Kama penati ni sheria, lazima itoke, kwa sababu si kwao tu, hata sisi wanapata penati kwetu, lakini wanashindwa kufunga kutokana na golini pana mtu. Golini pana mtu. Unapojua, unapoambiwa screen protector, sio masiala. Yaani una pressure, hata simu ikianguka unajua kuna protector hapa, ikisumbua unatoa kidogo unaweka nyingine. Kwa hiyo kama kuna mtu anashauri labda penati anaona kama marefari wanatupendelea, mbona jana tujapewa penati au leo? Leo tumepewa penati?
Juzi penati ilikuwepo, goli la kwanza ni penati na kadi nyekundu ilitoka.
Sawa. Kauli mbaya kamtukana, si kamtukana mwalimu? Yule kamtukana refari, refari ndio katoa kadi nyekundu. Nasemea kama penalty tunapendelewa. Leo saa hizi mbona hatupewi? Sasa hivi tunapozungumza mwandishi, mbona hatupewi kadi nyekundu? Lakini utakuta kesho tunacheza, mtu anacheza vibaya, ikitoka kadi nyekundu wanapewa kadi nyekundu. Huo ni dalili za uoga. Yaani hizo ni dalili za uoga. Mnyama anatengeneza kikosi, lakini ndani ya kutengeneza kikosi tumesema tunahitaji vikombe vyote tunavyoshiriki, vyote. Chochote kile ukiona tumo ndo tunakitaka. Hiki Zanzibar kwa sababu tulikuwa na jambo la kitaifa na mama alitutuma jambo toka uhai wa Magufuli, wanataka kombe la Afrika. Kwa sababu kabaki mmoja wapo mama atabidi tumfanyie kile ambacho alichokituma, kombe la Afrika. Ndio maana tukasema Zanzibar si hatutakuja, tuna jambo la Afrika. Na kweli serikali imetuthamini na imetutambua.
ikatupa nafasi tukafanya kazi inavyotakiwa.
Mkude, kauli mbiu ya ubaya ubwela inasadifu hivi vitu ambavyo vinafanyika uwanjani, maana penati nyingi zinaonekana za mchongo mchongo, kama mechi na Mashujaa, penati za kulazimisha dakika 15 kipindi cha pili, dakika 7 mpaka 9 kipindi cha kwanza.
Naam.
Hauoni kama kuna mtego fulani hivi unatengenezwa wa kimchongo mchongo?
Watu wa mpira wote, watu wa mpira yoyote akiwa mtu wa mpira aangalie timu moja. Huwa mara nyingi washangiliaji watu wapenzi wa mpira wa Tanzania tunaangalia Simba ikicheza, Yanga ikicheza, lakini hatuangalii mechi zingine. Zipo mechi zinaongezwa hadi dakika 18. Ziko mechi zinaongezwa, inaangaliwa mechi hii imeongezwa dakika kwa sababu gani? Ile mechi ya Mashujaa nilikuwa hapa kwenye ofisi yangu na uonyesha ule mpira, lakini dakika ya 45 kipa kadaka, washangiliaji niwaambia lala, kama wanamsikia kalala kweli. Niliwaambia hizo zitakuja kufidiwa, zimewekwa 7, wanazilalamikia kwa nini ziwekwe 7? Niliwauliza wakati mnamwambia alale ndani ya dakika 45 mlikuwa mtambui? Mpira una dakika 90 za kuchezwa, utakapouchelewesha kuna sabu, kuna kuchelewesha mpira kwa makusudi. Kama siku zile mchezaji anachukua mpira upo kwenye kona, naweka mpira ndani ya uwanja, mpira ichezwe miwili, mpira mmoja. Sasa ikiongezwa dakika unatakiwa kunungunika. Sasa anayenungunika sisi tunamuomba aje tucheze. Si ananungunika? Aje tucheze. Sisi tunamhitaji aje tucheze.
Hapo hapo tuunge, aje tucheze, aje mcheze.
Naam.
Baada ya sekeseke la tarehe 8 dabi kugailika, hatimaye wakaenda kasi kasi, hatimaye majibu yamerudi. Bodi ya ligi pamoja na TFF mchezo wao umeupangia tarehe bila kutoa majibu ya msingi kwa nini dabi tarehe 8 ule uchunguzi waliosema utafanyika. Wamepanga tarehe na wananchi wanasema hawatacheza kama majibu ya uchunguzi hayajafanyika.
Huwa sisi tunafuata siku zote, anayempenda baba huyo ndio mama. Na TFF ndio chama cha mpira wa miguu Tanzania. Kama CAS walipokwenda wamerudishwa huku. Kwa hiyo manake lazima tuzingatie na tufuate utaratibu wa TFF. TFF wamesema tarehe 15 mechi ichezwe. Nini watasema, sisi tutakisubiri kutoka kwao. Hatutawalazimisha. Kwa nini usemi, kwa nini usemi, tunakuwa tuko nje ya mchezo wa mpira. Wamesema wataelezea sababu nini, basi wataelezea. Hata kama watu waelezea, watawaelezea viongozi wao ndio wataka kuwasimama. Ila tunasimama kwenye kauli mbiu na kanuni ya kusema tarehe 15 kuna mechi ya dabi. Sisi tunaiandaa na sisi tunajiandaa. Sisi kama Simba tunajiandaa kwa sababu mechi sisi tunaitaka. Hiyo mechi ya tarehe 15 tunaitaka.
Mnajiandaa vipi ikiwa ambaye yule ambaye mnaenda kucheza naye ye hatokuwepo siku hiyo?
Sisi tunafuata utaratibu na fixture tuliopewa. Inatuonyesha tarehe 15 kuna mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo tutajiandaa kwa kucheza na Yanga kama tulivyojiandaa kucheza na KMC ambayo kesho tukijaliwa tunacheza, na tutajiandaa baada ya kurudi Walabuni kucheza na Yanga. Atakuja atakuja, sisi hilo swala tumewachia wenye mamlaka ya mpira, watatueleza kwa nini hajaja, na kama kuna sheria basi itafuata mkondo wake, kwa sababu sisi shughuli yetu ni mpira, Simba Sports, na hatuwezi kumpata bingwa kama hatujacheza hii mechi.
Inaonekana nyinyi ni kama last born hivi
Kwa imani yao.
kwenye bodi ya ligi, nyinyi kama last born mnapendwa pendwa sana, wanacholalamika wao.
Hivi kama tungekuwa tunapendwa na sisi tungekuwa tunadhamini vilabu 8 9 kama wao. Wao wanadhamini GSM, wana kampuni ya GSM, wana Aya, wanadhamini katika vilabu 16, wanadhamini vilabu 8. Nani aliyokubali kama si bodi ya ligi hiyo ambayo leo wanaiona mbaya? Leo wanaiona bodi ya ligi mbaya, lakini bodi ya ligi hiyo hiyo ndiyo iliyokubali na kuwapa mandate na mamlaka wao Young Africans, ambayo mdhamini wao mkuu, kuzidhamini vilabu 8. Sasa kama kuna vilabu 16, 8 kadhamini, na vilabu hivyo alivyovidhamini yeye, sisi tukienda tunapata tabu matokeo. Yeye akienda 5 6 4 kawaida tu. Mbona sisi hatulalamiki? Mtoto nani aliyopendelewa kati hapo? Mmoja kaletewa chips, mwingine kapewa ugali. Hivi katika ukiangalia mtoto yupi kapendelewa? Chips yai, mwingine kapewa ugali, nani kapendelewa?
Aliopewa ugali, lakini wanasema aliopendelewa, wanasema aliopewa chipsi, alokuwa hajapendelewa ni ugali, lakini wanasema hivi katika vilabu hivyo 16 vyote kavigonga, ikiwemo na weka kugonga. Sasa lawama za GSM zinatoka wapi?
Striker mimi kunifunga mwaka huu kuwa naye. Striker aliyonifunga mimi kutoka kwake mwaka huu kuwa naye, na ndio maana anajua kilichotokea awali mpaka kapata matokeo.
Nikirudi akipati. Kuna striker alinifunga mimi kutoka Young Africans. Anaitwa nani? Katika mchezo imetokea mistake, mimi nimejifunga. Katika kujifunga hiyo ni kawaida kwenye mchezo, na ndiyo maana anajua kabisa nikienda tarehe 15 sitoki, na sisi tunamhitaji achague Tanzania, nje ya Tanzania. Yaani TFF wasiwe na pressure kabisa. Kama atasema yeye ndani hataki, marefali watoke nje, twende tukacheze nje popote pale au Aviki, sisi tunaitaka hii mechi tucheze nayo ili tutangaze ubingwa mzuri kwake. Na siku hiyo nakwambia ndugu mtangazaji, Mwenyezi Mungu akituweka salama, tarehe 15 ya mwezi wa 6 tutakuwa tumeweka na kikombe kingine pale cha Afrika. Hichi ninachokwenda kumaliza tarehe 25 hapa nyumbani, nitakuwa nimekichukua ninacho pale. Ninamwambia Yanga, ukinifunga beba vyote, NBC na hiki chukua.
Natamani refaria awe Kefa Kayombo.
Yaani awe Kayombo, awe Lagija, awe mradi ana mamlaka ya kuchezesha mpira wa miguu Tanzania. Mimi pressure sina. Na wakishindwa kabisa wao, mimi naweza nikawaruhusu wachague kati ya viongozi wao yupi ana uwezo wa kuchezesha mpira asimame, tucheze.
Tuame hapo, twende kwenye mashindano ya barani Afrika ambayo ni mashindano makubwa. Ukitoa klabu bingwa kuna kombe la shirikisho ambalo mnaenda kukutana na Balkanas baada ya kuwatoa Stellenbosch ya kule Afrika Kusini. Safari hii Goma linaenda kuanzia Morocco, mkiwa ugenini mnakuja kumaliza nyumbani. Kombe lipo Benjamin Mkapa.
Berkane tunamtambua na Berkane Simba anaitambua, si mara ya kwanza kucheza nayo. Tumecheza naye, anatufunga kwake, tunamfunga kwetu. Lakini kwa msimu huu, kwa Fadlu huyu nilionayo na Simba hii ambayo inaotengenezwa hii, unajua kuna kitu nimekificha bila wao kujua. Hii kauli na unajenga timu.
Yeah.
Ndio maana kocha wa ASEC ana akili timamu amesema kabisa, sihitaji kukutana na Simba. Wanasema wanajenga timu, lakini timu wanayo, na sisi tunaenda na mfumo wetu, tunajenga timu. Berkane anatujua na tunamtambua, tunakwenda kwake na mbinu zake zote tushazijua. Berkane anashinda goli nyingi akiwa kwake, na nini anafanya sisi tunacho. Tukifika pale tunakwenda kumblock, aidha tumfunge pale pale au tusuluhu naye. Akija Benjamin Mkapa tunamaliza shughuli yetu. Awa, kuna striker mrefu walimuogopa watu wakasema mbuzi hapa. Kuna striker mrefu kuliko goli. Wakija hapa hawatoki hapa.
Mkwala.
Yaani huyo ndio ana mchezo wake mmoja anasuka huko pembeni, wanasema mbuzi jamaa, kutokana na hali sasa ya uoga. Na ile ni dalili ya uoga. Sisi tunachukua kombe la Afrika panapo majaliwa, na tukishachukua kombe la Afrika tayari tunamtaka ndugu yetu tumalizane nayo.
Lakini hawa Balkanas wametuma watu, wametuma timu mzima iko Tanzania kwa ajili tu ya kufanya access zote, kwa ajili ya kuwasoma Simba, kwa ajili ya lojistiki nyingine zozote zile nje na ndani ya uwanja.
Tunayo na tumeiona. Na bahati nzuri wakati wanakuja wamekuta Mtare kawaka, GSR kawaka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ujue wale hadi leo hawamjui Elie Mpanzu yupi. Wanamuona Mtare ndio watampeleka majibu ya Mtare. Mpanzu wanamsahau na Kibu. Mimi nasema watume wao, watume watu, watume viongozi, masikauti wote waje, na wapo tunajua. Na hata kesho tunaomba waje na waangalie mechi yetu ya mwisho na tupande nao ndege wakatoe ripoti na mikanda wapeleke. Lakini kitakachomtokea kwa Benjamin Mkapa hatoamini.
Nataka tumalizie hiyo mechi ya kesho, mechi ambayo Simba anacheza na KMC. Mechi ilipangwa ipigwe Tabora, lakini imesikika kauli ikitoka kwa viongozi wa KMC, wamefanya mchezo kutoa Tabora kuleta KMC kwa maslahi mapana kabisa ya Simba. Hauoni sasa kama kutakuwa na mechi nyepesi nyepesi hivi ambayo itakuwa haivutii na haileti ladha, na miongoni tunasema kuharibu soka letu la Tanzania ni kubadilisha kununuliwa hivi, kama huoni kama kutakuwa na ununuaji fulani tayari ushafanyika?
Wale ndio viongozi wa mpira, kwanza wamezingatia taifa. Ukisikia viongozi wa mpira sio wale mara hatuji mara tunakwenda huku tutaka tukacheze Rwanda. Wale ni viongozi wa mpira, wamezingatia utaifa kwanza. Simba Sports Club kesho tarehe 11 baada ya mechi kuisha inapanda ndege kusafiri. Je, Tabora kuna uwanja wa ndege ambao tunaweza tukaenda?
Uwanja upo.
Unaweza unakizi kupanda ndege moja kwa moja kwenda Uarabuni? Kwa hiyo manake lazima tungekuwa Tabora tumalize mechi, tutafute ndege ndogo tuje Dar es Salaam, tupande ndege tena tuondoke. Wakati wao ni watu wa manispaa, manispaa ni serikali. Wameangalia, wamezingatia, kaona hata hili ni taifa, na kama serikali mpaka leo imeweka goli milioni 30, serikali inatia mkono, serikali imetoa ndege, na wao wakiwemo katika serikali ya kwanza ya manispaa, wamezingatia Wakarudisha mchezo. Hilo kusema dalili ya kuwa kutakuwa si namna gani siku na fedha na nini, hapana. Wale wamezingatia mchezo wa mpira una process na protocol. Inafikia hatua kuna mwaka watu watakiwa kacheze Ndanda huko, wameleta timu Dar es Salaam. Sisi tuko kimya. Mechi itakiwa ikachezwe Mtwara, timu imeletwa Dar es Salaam na imekula mzigo mengi tu goli.
Lakini mlipiga kelele.
Kelele kuwaelezea tu wale ni Ndanda wamekuja huku, lakini kwa hili la KMC sisi wale watu tunawashukuru na tunawapenda sana kwa sababu wamezingatia utaifa kwanza, na mpira ndio unatakiwa vile. Mwenzio akiwa na jambo la kitaifa, basi fanya kazi ya kitaifa. Kama serikali inasimamia na inawasupport Simba, KMC nani asisupport? KMC huyo kesho atakuja atataka mchezaji kwetu, sisi tutataka mchezaji kwake, tutampa, na uwanja wake sisi ndio tunautumia kama uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo pale tunalipia, wameona hata ngoja turudishe mechi hapa.
Bwana Mkude, shukrani sana.
Na asante, karibu sana.
Asante.
Umesikia? Kidogo tunadhaminiwa.